Ilikuwa juzi ndo tumepata taarifa, yani ilikuwa Alhamisi usiku, niseme hivyo. Ilikuwa Alhamisi usiku majira ya saa 4 usiku ndo nikaa nimepiga simu, kaulizwa na dadangu mwingine, bana we vipi huko taarifa za Gave umezisikiaje? Nikasema sina taarifa yote kuhusu Gave, mbona hapa na taarifa kwenye grupu la familia kwamba eti Gave amefariki. Nikasema siamini kwa sababu sina taarifa yake ya ugonjwa, na siku hizi mbili tatu tu ndo nimetoka kuongea naye masuala yetu ya kifamilia. Sasa imekuwaje? Basi kanibidi nikaingia kwenye grupu la familia kule, nikaja kukuta taarifa kwamba Gave kafariki. Alafu siku ya Jumanne mwili wa mtu utawekwa uwanjani pale Uvira kwa wale wote watakao tamani kuenzi mwili wa marehemu wanakwenda kuona mara ya mwisho. Alafu siku ya tatu ibada la kanisa na ndo mazishi, itakuwa mwisho wa msiba huo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Uhali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa na Tano Official, nyuma kamera ni niga moja matata sana. E bana, baada ya kuzungumza na Belami huko Uvira, baada ya kuzungumza naye kujua ambayo yanaendelea huko Uvira kuhusiana na msiba ambao hupo hapa kwetu kuhusu kijana ambaye ni mwanamuziki maarufu ambaye anaitwa Mr. Gave, na hapa ameweza kuweka msiba wake kwa kuweza kuweka matanga, na hapa kama unavyoona nitakuonyesha chochote kile kitakachoendelea baadaye, maana lazima tuweze kushirikiana nao, maana na sisi huku tuna majonzi makubwa sisi kama familia, na huyu hapa ni mmoja kati ya familia, tunataka tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi, japokuwa wana majonzi makubwa, lakini tuzungumze naye hivyo hivyo. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari yako kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Ya, kwa kifupi niite tu Bulela inatosha.
Bulela. Wewe ni kabila gani?
Mbembe.
Mbembe wa wapi?
Unaposema Mbembe wapi? Ubembe ni sehemu moja tu. Unaposema Mbembe naona itakuwa imeisha hiyo.
Itakuwa imeisha.
Yeah.
Sawa. Labda kuhusiana na marehemu, kwa upande wako ni nani kwako?
Yeah, marehemu ni kakangu, Gave kakangu.
Gave ni kaka yako kabisa.
Yeah.
Aise, kipindi ambacho alizaliwa Gave, alizaliwa wapi na alisomea wapi?
Ya, maisha ya Gave yeye ameishi sana Uvira, amezaliwa Uvira, akasomea Uvira. Yaani niseme kwamba maisha yake yalikuwa ni Uvira. Lakini Gave kakaangu, kabila yake Mbembe, mama yake, baba yake wote Wabembe. Yeah. Ijapo kwamba alikuwa anaishi Uvira lakini ndo asilia yake.
Ndio.
Yeah.
Na kipindi ambacho alianza kuimba masuala ya mziki, labda kwa nyie familia mlijisikiaje baada ya kujiingiza kwenye mambo ya mziki?
Yeah, kujiingiza kwenye sanaa huwezi kujisikia mbaya kwa sababu ni kazi, na si kwamba kila mmoja na talent yake ambayo amezaliwa nayo. Kuna ambao wameenda kwenye kazi ya kiganga, kuna wanamuziki, kuna wavuvi, kuna wanajeshi, yani ni hivyo. Kipaji chake kimeenda kwenye muziki, lazima tusupport na tukubaliane naye kwa wazo hilo. Yeah.
Aliweza kusoma kuanzia darasa ngapi hadi mwisho wa siku akaishia darasa ngapi?
Yeah, historia ya elimu ama masomo na kwamba hii tutaongelea kwenye hotuba kwa sababu mpaka saizi hatujaandaa yote. Yeah. Kwa hiyo ni swala ambalo nahisi kwamba baadaye ndio tutaliongelea pale kwenye hotuba ya marehemu.
Ndio.
Yeah.
Na huku kwetu uliweza kupata taarifa ilikuwa ni lini na ilikuwa ni saa ngapi?
Ya taarifa ya msiba Mr. Gave ilikuwa juzi ndo tumepata taarifa, yani ilikuwa Alhamisi usiku, niseme hivyo. Ilikuwa Alhamisi usiku majira ya saa 4 usiku ndo nikaa nimepiga simu, kaulizwa na dadangu mwingine, bana we vipi huko taarifa za Gave umezisikiaje? Nikasema sina taarifa yote kuhusu Gave, mbona hapa na taarifa kwenye grupu la familia kwamba eti Gave amefariki. Nikasema siamini kwa sababu sina taarifa yake ya ugonjwa, na siku hizi mbili tatu tu ndo nimetoka kuongea naye masuala yetu ya kifamilia. Sasa imekuwaje? Basi kanibidi nikaingia kwenye grupu la familia kule, nikaja kukuta taarifa kwamba Gave kafariki. Yaani tumeipokea kwa majonzi makubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Na hapa mmeweka matanga, labda itakaa kama siku ngapi hivi? Maana kule wamesema kwamba inaweza kazikwa hata siku ya 4 hivi ya wiki ijayo. Kwa upande wenu nyinyi huku mtakaa kama siku ngapi?
Yani kwamba mazishi itafanyika siku ya sio Alhamisi, itakuwa siku ya Jumatano. Ya katika Kiswahili cha kwetu tunasema siku ya tatu ndo mazishi itafanyika. Na utaratibu upo kwamba mazishi yanapofanyika tuna msiba unakuwa umeisha. Ina maana kwamba kutinda msiba ni siku hiyo ya mazishi. Kwa sababu utaratibu ni kwamba bado familia inaendelea kufanya kile kinachotakiwa kufanya, alafu siku ya Jumanne mwili wa mtu utawekwa uwanjani pale Uvira kwa wale wote watakao tamani kuenzi mwili wa marehemu wanakwenda kuona mara ya mwisho. Alafu siku ya tatu ibada la kanisa na ndo mazishi, itakuwa mwisho wa msiba huo.
Na huku kwenu kumetoka watu wangapi kwenda kumwenzi, aidha kumshindikiza ndugu yetu?
Ya hapa itakuwa na ilikuwa ni ngumu watu kwenda kwa sababu huwezi ukatoka kambini pasipo kibali. Kwa hiyo huwezi ukapewa kibali cha kwenda msibani. Sisi wote familia mzima tumekusanyika hapa ili kumlilia ndugu yetu hapa. Yeah.
Labda kuna sababu nyingine ambayo imesababisha mwili wa ndugu yetu kuwekwa mochwari hadi sasa hivi?
Kwamba
Kuna sababu nyingine ambayo labda sisi hatuijui ya mwili kuwekwa mochwari hadi kufika hiyo siku ya tatu?
ya mwili kuwekwa mochwari, hiyo ndo kawaida. Hiyo ndo kawaida mijini, mwili wa marehemu uwekwe ndani mwa mtu. Unawekwa mochwari kwa kufuata utaratibu wa familia. Kwa hiyo mwili wake kuwekwa mochwari haijalishi kwamba kuna moja au lile, ila ni kawaida ya mtu anapofariki lazima awekwe mochwari kwa kusubiri utaratibu wa familia kwa ajili ya mazishi.
Kwa taarifa ambayo tuliweza kuzungumza na baadhi ya wasanii wenzake huko DRC Uvira, wakawa wamesema kwamba walikuwa kipindi hicho waliweza kuanguka mara ya kwanza kutoka kwenye gari, ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza akaanguka, akapelekwa hospitali akawa sawa, unaona. Lakini mara ya pili alivodondoka, alikuwa anatoka tena hiyo hiyo sehemu, akadondoka kwenye pikipiki, mwisho wa siku akapelekwa kwenye maombi, na huko kwenye maombi hali ikawa mbaya, akampeleka hospitali, kumpeleka hospitali ndo mwili ukawa umebaki, roho ikawa imetuacha. Labda kwa upande wako wewe, hauna kipi cha kuzungumza hapo? Kwa nini aanguke kwenye gari afu tena aanguke kwenye pikipiki?
Ya hiyo taarifa kuna kitu ambacho ni cha kawaida, lakini sema kwamba mtu akishafariki watu wanakishikilia cha ajabu sana, lakini swala ajali lipo, ajali ipo, na inawezekana kwamba hata kudondoka huko ambako anasema kwamba amedondoka kwenye gari, labda ilikuwa ni ajali, huwezi jua. Kwa hiyo hiyo siwezi nikaiongelea sana kwa sababu ni kitu cha kawaida, kitu ajali kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Lakini tuseme kwamba swala la kufariki kwa Gave kidogo tu kutastua kwa sababu ni ghafla. Hata ukiniambia kwamba mtu amedondoka ndo akafariki bado ni ghafla. Kwa hiyo mpaka hapo sisi kama familia tu tuna hizo huzuni, tuna huzuni, hatuwezi tukasema kisa amedondoka ndo maana kafariki, hamna. Mbona wengi wanadondoka tu na wajafa? Inakuwaje adondoke na afe? Kwa hiyo labda ni ajali tu ambayo imetokea huko kudondoka, lakini kufa ni andiko. Yeah.
Kwa ugonjwa ambao labda uliweza kumchukua marehemu kiongozi wetu ngwiji wa mziki, kwa jinsi mlivyofuatilia, labda ni ugonjwa gani ambao ulikuwa ukimsumbua?
Ya saizi swala la ugonjwa nafikiri ni wiki jana, kama sio wiki jana ni wiki juzi. Kama unavyosema, kuna kipindi ameenda hospitalini baada ya kujisikia vibaya pale, kana kwamba typhoid ndio inasumbua, akawa amepewa dawa za, akawa anameza dawa, lakini mpaka hapo ameendelea tu na maisha yake kawaida. Lakini mwisho wa siku kama mnavyosema kudondoka, alikuwa kwenye maandalizi ya wimbo wake Wivu, na ndo akadondoka kipindi ametoka kwenye maandalizi ya wimbo wake. Sasa kipindi amedondoka hivyo, ikabidi apelekwe kwenye chumba cha maombi. Pale kwenye chumba cha maombi wakajaribu kufanya maombi, lakini wakamwambia hapana, kwa hali nendeni nayo hospitalini. Kama ulivyotangulia kusema, walipokwenda hospitalini basi wakaambia kwamba mtu hayupo tena, mmeshaleta tu ni mwili, lakini mtu hayupo tena. Ya hicho ndo naweza nikasema. Ina maana kwamba swala la ugonjwa labda niseme ni ile typhoid ilipoonekana wakati ule ameenda hospitalini. Ya hicho ndo naweza nikasema, lakini kwa sasa hizi niseme kitu kingine tofauti kidogo itanijia gumu.
Ndio. Sawa, maana kule kuna familia nyingine na huku kuna familia, na nahisi mnazungumza na familia ambayo ipo kule. Labda kuna ugomvi kati ya wasanii, kati ya yeye na wasanii wenzake, kulikuwa na ugomvi?
Hilo sijui na siwezi nikalisema kwa sababu masuala ya usanii mimi si msanii. Mambo ya wasanii wao kwa ndo wanafahamu. Kwa hiyo kuzungumza kwamba labda alikuwa na ugomvi na wasanii wengine, hilo mimi silijui.
Ndio.
Yeah.
Na kulingana na wasanii wa hapa kwetu, washakuja hapa labda kukaa na nyie, aidha kuna chochote ambacho labda walikileta kwa upande wenu?
Ya wasanii tunashiriki nao kwenye msiba, wasanii tunashiriki nao. Yeah.
Unaweza kanitajia wasanii ambao washafika hapa?
Mimi hata wasanii kuyajua majina siyajui, na waona ndo wale tu, lakini kwa kifupi ni kwamba wanashiriki msiba ya.
Sawa, tutarajie hiyo siku ya tatu ndo mazishi.
Ndio.
Basi mimi nitakachokiomba, basi usisite kuzungumza na sisi, kwa sababu sisi na wenyewe tunaumia hivyo hivyo, japo tunakuja kuzungumza na nyie kwa kuweza kujua kinachoendelea huko DRC.
Okay, hamna shida, sisi tupo. Kitakachohitajika ni lazima mnakuja hapa kwa sababu taarifa za msiba wa Gavu lazima mje mkaulizie msibani. Sio kwamba mfano watu wa familia waanze kuwapigia simu kwamba hamna, hiyo haipo. Mkihitaji ninyi ndio mnakuja kuulizia kila ambacho mtaulizia, pakiwa majibu mnajibiwa, pasipokuwa majibu mnaambiwa hamna cha kuwajibu basi. Yeah.
Labda maisha ya ndoa kwa Mr. Gave, aliweza kuoa wanawake wangapi?
Gavu hajaoa na alikuwa hajazaa kwa taarifa ambazo tunazo kama familia. Ya, lakini mengine hatuyajui, hicho ndo tunachokijua ni kama Gavu alikuwa bado hajaoa na hajazaa, ni bado alikuwa anajiandaa maisha.
Alikuwa anajiandaa na labda hamkuwahi kusikia labda na aliacha anazaa pembeni.
Yeah. Hizo taarifa hatuna.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, poa.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na kaka yetu ambaye ni ndugu yake na Mr. Gave. Bana, amezungumza vya kutosha na imani umeweza kumsikia kabisa alichokiongea, na ina maana kwamba siku ya tatu ndo wataweza kuweka mwili wa ndugu yetu kwenye udongo. Basi tushirikiane sisi watazamaji wa Sadi TV pamoja na watu ambao wapo huko Uvira, tutaweza kujua chochote kile kinachoendelea, kwa sababu simu ndo zinatumika hapo kwa kuweza kuunganisha kwa wale ambao wapo kule na ambao wapo hapa. Na hapa tupo kwenye kijiji cha G1 kwa kuweza kuweka matanga kwa sababu ya kumshindikiza ndugu yetu, kaka yetu, ngwiji wa mziki. Na wasanii bana wanakuja kushinda hapa muda wote na saa yoyote kwa sababu ya kumuhenzi ndugu yao kipenzi ambaye alikuwa akishirikiana nao kwa masuala ya mziki. Bana, basi chochote kitakachoendelea, mimi kama Sadi TV nitaweza kukuletea kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuanzia hiyo siku ya tatu na kuendelea. Bana, kwa wale wanatufuatilia basi msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili kupata update zetu. Wakina Da Priska, wakina Mamelo, wakina Ebunga Lolacha, basi dondosha comment yako hapo, tutakutana nayo baadaye. Kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho. Behind the camera yupo Niga Man. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.